Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Ni nyingi. Kwa hiyo lazima kuwepo uhusiano wa karibu sana na kwa wanasiasa huko na viongozi wa serikali is even more significant. Maana huko tunakaa tunaangalia sio umaskini tutaumaliza lini, kumbe NMB mmejitahidi mmepeleka mapesa. Sasa pengine huko tunakokwenda tubidi tuangalie tuone namna ya kujoin hands na hawa watu wanaokwenda kufanya ukaguzi na maafisa fulani kutoka upande wa halmashauri au senta kama mkoani, tunaungana pamoja ili tuone kabisa kwamba kumbe pesa hii inafanya kazi nzuri.
Sahihi kabisa.
Maana vinginevyo ukimpa Pinda hela alafu hakuna mfuatiliaji, akitoka kule anakwenda anapeleka anakojua mwenyewe, anajua zitalipwa tu. Zitalipwa na kwenda kununua bangi bwana.
Tuko tunafanya vizuri. Wale maafisa wetu ambao kwenye mabranch ambayo yametawanyika katika kila wilaya au kila kwenye kata kule, wale maafisa baada ya kutoa mikopo huwa tunafanya ufuatiliaji wa kuona hela tulizozitoa zinafanya vile vitu ambavyo vilitakiwa kufanyika kwa ajili ya kuhakikisha tunapata kama ni kwenye ukulima tunapata mavuno yaliyokuwa na tija, kwa sababu pia tukiwa tunawakopesha na kuwashauri kutumia zana za kilimo, kama pia ambavyo utaweza kuona pale tuna trekta lile ni kwa ajili ya kusupport, yani kuacha kutumia mambo ya manpower, watu watumie zana za kilimo kwa ajili ya kuongeza mavuno na kurahisisha ukulima.
Tulikopesha wakulima 58 kiasi hiki. Hawa wote walisema ni kwa ajili ya kuendeleza sekta ya kilimo. Tumeridhika, tumekwenda tumeona 1, 2, 3, 4, 5. Yeah. Na ikiwezekana wale ambao mmeridhika kabisa kwamba mmekwenda pale mkakuta alikuwa na shamba ekari 50, ameshaongeza sasa imefika 100, mnasema hawa hata cheti, mpe hata cheti tu, recognition. Kwamba wewe umetumia fedha vizuri na siku nyingine tutakuhitaji. Kuwatia moyo tuwajue kabisa, kumbe pesa ukizisimamia vizuri ndio matunda yake haya. Huyu bwana naye upande wa serikali sasa naye anakuwa na kazi nyingine ya ziada. Hatuna sababu ya kuwa tunapiga piga kelele, hatuna watu kumbe wakulima wapo, wafugaji wapo, wavuvi wapo, ila tutafuta namna kufanya kama timu moja.
Sawa sawa, na kwa kuongezea
Sana.
Karibu
Mheshimiwa ndugu mgeni rasmi, cha Hama Metalworks ambacho tupo SIDO makao makuu Kionda, barabara mpya.
sisi ni kikundi cha
Sisi tunashughulika na kutengeneza mashine za kuongeza thamani mazao ya kilimo pamoja na mifugo. Mbele yetu Mheshimiwa, tuna baadhi ya mashine ambazo tunazitengeneza pale. Hii hapa ni mashine ya
kusaga karanga
inatoa karanga zile za unga.
Ina
uwezo wa kufanya kazi kwa saa, inatoa kilo 500 kwa saa. Hii hapa inatumia mota ya horsepower 7, mota ya horsepower 7. Na hii hapa ni jiko la kukaangia karanga, inatumia mota lakini pia ni la umeme vile vile. Unachukua karanga ambayo
Utasaidia yafuatayo: moja, kutangaza fursa zilizopo katika halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Mbili, kujenga mahusiano mazuri kwa wadau pamoja na taasisi nyingine katika masuala ya shughuli za uzalishaji katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Tatu, kuonyesha teknolojia zilizopo katika halmashauri ya wilaya ya Mkuranga na kujifunza teknolojia zilizopo katika taasisi nyingine. Nne, kuwajengea uwezo wakulima wa kujifunza kutoka kwa wenzao na kubadilishana uzoefu ili kuleta tija kwenye shughuli zao. Tano, kuongezeka kwa ukubwa wa jengo kunasaidia kuweza kuleta wadau wengi zaidi kuonyesha shughuli wanazofanya na bidhaa wanazozalisha. Sita, kutoa elimu ya nadharia ya vitendo kwa wafugaji na wakulima. Na mwisho, kuongezeka kwa ujuzi kwa wakulima na wafugaji wa Tanzania. Hitimisho. Wananchi wa wilaya ya Mkuranga, kipekee kabisa tunakushukuru wewe.
Haya, kwa jina naitwa Kanali Peter Elias Mnyani, ni naibu mwenyekiti wa maonyesho kanda ya Mashariki ambayo inajumuisha mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro.
Kwa ujumla maonyesho haya kwa upande wa Jeshi la Kujenga Taifa yanawakilisha vikosi mbalimbali vilivyo kanda hii pamoja na miradi mbalimbali ya SUMA JKT. Kauli mbiu ya mwaka huu ni chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa mwaka 2025. Sisi kama wana JKT tumejipanga vizuri katika maonyesho ya mwaka huu ili kwenda sambamba na kauli mbinu tajwa. Mbele yenu mnaona ni vipando na vitu mbalimbali ambavyo ni matunda au ni mazao ya Jeshi la Kujenga Taifa yanayoasisiwa na vijana wetu. Kwa hiyo sisi kama JKT kwa siku ya leo katika maonyesho haya tuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kuwaonyesha wakulima mbinu bora za ukulima wa kisasa ambazo zinapatikana ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini vile vile swala la pili ni kuwaonyesha wananchi kwamba vijana wao waliopo ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa wanafanya nini. Maanake watu wamekuwa na dhana potofu kwamba pengine vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa wanapokuwa katika makambi yetu hakuna wanachokifanya. Lakini kwa hiyo platform ya leo tunaitumia kuwaonyesha wananchi wajionee vijana wao wanavyojifunza stadi mbalimbali za kazi na maisha ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwaalika wananchi mbalimbali wa mikoa mbalimbali katika kanda hii waweze kupita katika mabanda yetu na kujionea mambo mazuri ambayo tumewatayarishia kwa mwaka huu. Asanteni.
Labda mkulima akifika hapa.
Ngoja kwanza.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.